بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea waja wa Allah. Leo tunaanza aya ya ngapi? 56. 50. Wanazuoni wanatofautiana. 50 na ngapi? Au nilikuwa peke yangu, labda kunafanyaga mabadiliko, yani hii wiki wanakuja hawa, wiki nyingine wanakuja wengine. 50 na ngapi? 55 ndio tunaanza leo. 55. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Ndiye aya ambayo itaanzia leo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye kitabu chetu anatuambia wafkuru hina qala abaukum muhatibina Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Kumbukeni enyi Bani Israil pindi waliposema baba zenu wakimwambia Mtume Musa bijur'a, kwa kibri, Kwa ukavu, kwa ukakamavu, Bani Israila hao wanamwambia mtume wa Allah bijura, wakamwambia aje, lan nu'mina laka hatta nara Allaha iyanan, hatuwezi kukuamini ewe Musa mpaka utuletee Allah tumuone macho kwa macho. Sio unatuletea habari oh, sijui yuko, hamna hicho kitu bana. Mlete tumuone kwa macho. Iyanan la yuhjabu anna, hakuna ukingo, hakuna kitu kinachotukinga tusimuoni, yani wazi kabisa. Kwa hilo neno lao ndugu zangu, fa akhadhatkum an-naru al-muhriqa, tafsiri anatuambia ukawavamia moto wenye kuunguza, ukawavamia Bani Israil, faqatalatuhum, ukawaangamiza na kuwaua. Wa ba'duhum yanzuru ila ba'd, unawaua hali ya kuwa wakitizamana wao kwa wao. Yani mtu unakimbia, unaona gisi mwenzako anaungua mpaka gisi moto unakufikia na wewe unakuunguza. Allah akatumia lugha nyingine kwa Bani Israila kutokana na ususuwavu wa mioyo yao. Faida katika hiyo aya ndugu zangu ni hili neno la mwanzo, fahumul mu'minuna bi Musa wa ma'a dhalika qalu, hao ndio waaminifu maswahaba wa Mtume Musa, ndio wafuasi wake wanaoitwa wenye kumwamini Mtume Musa, lakini pamoja na hivyo wanamwambia lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Ndio waaminifu hao. Mwe mnasemaje jamani, hao maswahaba hao ndio wenye kumwamini Musa, kisha hao hao ndio wanamwambia hatuwezi kuamini mpaka utuletee Allah tujimuonee macho kwa macho. Na hii inatupa picha ndugu zangu tunavyowaona maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambao wao hata fasi nzito walikuwa mbele ya mtume ni sami'na wa atana, lakini wengine huko hatukuamini mpaka Allah tumuone. Hiyo ni faida ndugu zangu. Faida nyingine, farqun baina ma qala Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, rabbi arini anzur ilayk, wa baina ma qala haula lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Fata jumla mbili katika suratu Araf aya ya 143, Mtume Musa alimuomba Allah akamwambia, Rabbi, Mola wangu mlezi, arini anzur ilaika, nataka nikuone. Na wafuasi wake na wenyewe wakamwambia, wanasema lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara. Sasa ikiwa Mtume Musa aliomba muone Allah na Bani Israil wakaomba wamuombe Allah, kosa liko wapi? Jamani, Mtume Musa mwenyewe ndo kiongozi wao kaomba, na Bani Israila na wenyewe wameomba. Pana tofauti kubwa ndugu zangu. Wakasema wana wazuoni, Allahu akbar, fa Musa qala dhalika shauqan ila Allahi azza wa jalla. Mtume Musa aliomba amuone Allah kwa hamu na shauku na mapenzi. Waliyataladhadha dhalika, waliyataladhadh birru'yati ilayhi, na apate ile raha ya kujimuonea Allah. Maana mara nyingi anakwenda anamsikia nini? Sauti, sahamu inapanda. Unajua mpenzi tena ndivyo ilivyo, au sio jamani? Ukimsikia sikia tu unataka ufanyaje? Umuone. Kwa hivyo hamu ya Mtume Musa kila ukiongea hamu inapanda, ndio akamwambia Rabbi, Mola wangu, arini anzur ilaik, ungetoka kidogo na mimi nikuone. Hamu na apate ile starehe ya kumuona Allah tabaraka wa taala. Na hili ni jambo lilikuwa likimliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa analia Kwa kuwa katika neema nambari moja katika pepo ni hii ru'yatullah, kumuona nani? Allah. Ru'yatullah. Mtume alikuwa akimwambia, anambembeleza Allah, anasema Allahumma la tuharrimni ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim. E Allah, usininyime Allah utamu, ladha, starehe ya kuona uso wako. Machozi yanamtiririka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunakosana sisi na maibadhi hapa, hawakubali hichi kitu kwamba tutamuonaga Allah, wanakataa. Na hii ni aqida, ni aqida hii. Ndio maana tunasema jamani, tujijue sisi ili tuwajue na wengine. Akikujia mtu anakuambia Allah hataonekana siku ya kiyama, unamklase ndio wale wale. Usibishi, chukua zako tu viatu, ondoka taratibu. Imani yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa ala manhaji salaf, tutamuona nani? Allah, kwa dalili za Qur'ani na dalili za ahadithi. Tutapozifikia hizo aya insha Allah taala tutaogelea kwa mapana na marefu. Kwa hivyo Mtume Musa alayhi wa ala nabina salatu wasalam aliomba amuone Allah kwa hamu na mapenzi na shauku. Sabani Israila nao, wa amma haula qalu tashakkuk, qaluhu tashakkuka. Ama Bani Israila walimuomba Mtume Musa, bana, fanyeni mpango tumuone Allah. Walifanya maombi yao kwa shaka walizokuwa nazo ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Wako sawa sawa hapa jamani? Huku ni mapenzi na hamu ya kumuona Allah na shauku, na huku pana shaka. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa kabisa. Kwa hivyo Nabiullahi Musa alikuwa na hamu tu ya kumuona Mola wake. Ama hawa jamaa wanaambizana, bana wazee, tusikale kale hapa tuna oh, yuko yuko, kumbe hayuko. Ikaja kufika siku ya kiyama tunamgoja ngoja, ndio anakuja kutuambia bana, mlikuwa mnaabudu Allah, hayuko, hawaji. Tutajikuta tumepoteza wakati. Sasa jamani, tuhakikishie hapa hapa, aje tufanye aje ili tusije kwenda huko tukapiga swata. Waisraeli, astaghfirullah. Faida nyingine ndugu zangu, wafihi dalilun ala anna alama aluqubati waq'uha inda an-nadhari ashaddu. Alama nyingine ama faida nyingine ni katika hii aya ni kwamba kila siku adhabu ikija mtu anaiona kwa macho inakuwa ni kali kuliko ile imekuja ghafla. Naeleweka?
Kweli
Yenye kuja unaiona shekhe, unaanza kufa kabla hujafa.
kweli.
Yaani igaliki kule umeshatepeta, lakini ile imekuja tu papo hapo na kupitua hiyo, pana kitu cha unafuu. Allah hakutaka hivyo, wa antum tanzurun. Moto ulikuja Bani Israila wanauona, wenye wako mwanzo wanaungua, kisha wengine wanasubiria turu zao. Kwa hivyo Allah alitaka wape punition ya nguvu. Hii ni faida tunaipata katika aya hii. Naam, tunasogea kwenye aya ya 56. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Katika tafsiri anatuambia thumma ahyaynakum ba'da mautikum la'allakum tashkuruna Allah ala in'amihi alaykum bidhalika. Allahu akbar. Thumma ahyaynakum, kisha ile aya tumesikia Allah aliwafisha, au sio jamani? Hii ya pili Allah anasema kisha tukawafufua, tukawapa uhai baada ya kifo. Kwa nini Allah aliwaamsha? Allah akaweka sababu, la'allakum tashkuruna Allah, ili mpate kumshukuru Allah ala in'amihi alaikum bidhalika, kutokana na neema zake ambazo ziko juu yenu. Allah anatukumbusha ndugu zangu, mara kwa mara, akikupa neema inatakiwa ufanyaje? Ushukuru Muislamu, ushukuru, na ukishukuru Allah anafanya ziada.
Naam.
Kwa hivyo faida tafsiri anatuambia Allah Kawapa uhai baada ya kifo chao. Faida katika hii aya ni fupi, lakini na faida nzuri sana. Wafihi dalilun ala qudrati llahi subhanahu wa ta'ala hina ahyahum ba'da almaut. Katika aya hii kuna ushahidi wa uwazi wa kuonyesha uwezo na nguvu za Allah za kuwafufua waja wake. Katika imani yetu ndugu zangu Waislamu, tunayoamini sisi, akiamini Muislamu ya kwamba kuna mtu ana uwezo wa kufufua waliokufa kabla siku ya kiyama haijafika, kuna hatari huyu akatoka ndani ya dini. Limeeleweka hii jamani? Mwenye kuamini kwamba pana mtu kule pembeni, hey, walimuua, tukienda kumzika, kisha wakafanyaje? Wakaenda kule wakapiga mapriere wakamfufua. Astaghfirullah. Nikiwatizama kuna wenye wananijibu kirohoroho eti wewe unasema hivyo jo hujaviona. Mimi nishaga viona kwa macho. Wewe ushaga viona? Kuna watu wako wananipinga kiroho, mimi ninaviona hapa tu. Nasema astaghfirullah. Jamani, binadamu kaumbwa na vitu viwili. Kuna roho imetoka kwa nani? Kwa Allah. Na mwili umetoka ndani ya nini? Ndani ya udongo. Anapokufa mwanadamu, tunataka tujue kama kweli hawa wanafufua, huwa wanamrudisha roho na mwili, moja hiyo, au wanarudisha mwili bila roho, mbili hiyo, au wanarudisha roho bila mwili. Nichagulieni kimoja mniweke sawa. Ni mwili na roho, anarudi mzima mzima, nilimuona tukutana naye, au ni mwili bila roho, au ni roho bila mwili? Niwekeni sawa, nisikie gisi roho ilishafika huko. Wale jamaa walienda kufanya mpango kule na malakul maut. Ewa mzee, tutizamie, ipitishe pembeni kidogo, huyo bado huyo, mrudishe huko. Malakul maut na akamwambia wewe pita pita mbio, nenda mbio sikuoni. Tujue itikadi hizi ndugu zangu Waislamu, akida yetu si haikubaliani hichi kitu. Ukinaambia kama ulimuona, mimi nitakwambia hivi, alikuwa hakufa, alikuwa amezimia, lakini kesha kufa. Eti binadamu yende amfufue kiama, bado hakuna hicho kitu, hakuna shekhe. Akishalala huko anasubiri, fa idha nufikha fi sur, itapulizwa baragumu huko la kiyama, ndo ardhi inapasuka, anatoka. Lakini eti pende tu wazee fulani sijui na nini wapige fimbo juu ya kaburi, kaburi imepasuka, jamaa ametoka kwa roho na mwili, mustahili. Kwa hivyo chunga imani yako ndugu yangu Muislamu, asikudanganyi mtu. Naenda kwa mtu, babu yako bado angali hai, hakufa, tulikutana naye sokoni. Babu yako shekh. Acha hivyo, acha hivyo shekh. Kwa hivyo aya hii inatuonyesha mwenye uwezo wa kufufua ni nani? Allah tabaraka wa taala. Waliofanya hayo waliwezeshwa na nani? Na Allah. Mitume pekee, Nabiullahi Isa kawezeshwa na Allah. Kwa hivyo ukiniletea mwingine nitakuomba aya ya kwamba na yeye kawezeshwa na nani? Na Allah. Ukiipata hiyo mzee itakuwa ndani ya Biblia labda. Faida ya pili, wafihi dalilun ala wujubi shukri ala man an'ama Allahu alayhi bi ni'ma. Na dalili ndugu zangu ya kuonyesha ulazima wa kumshukuru yule aliyekuneemesha neema hiyo. Allah amekupa ndugu yangu, mshukuru yeye. Waqad qulna, na namna ya kushukuru kama tuliwahi kueleza, bi anna shukra huwa alqiyamu bi ta'ati almun'im, kushukuru ni kusimama imara katika kutekeleza yale yanayomfurahisha yule mwenye kuneemesha ambaye ni nani? Allah. Shukrani yako ikawa ni iqraran bilqalbi, unakiri moyoni mwako, wa i'tirafan billisan, na unatambua hilo jambo kwa ulimi, Wa amalan bil arkan, na mwili wako unathibitisha wa kutenda matendo mazuri. Njia tatu: roho ikiri, ulimi utamke, ukubali kabisa, na mwili uyafanye ya kumfurahisha Allah. Hii ndio shukurani ya uhakika. Ama ile ya kimjini tu alhamdulillah, tayari tumemaliza kila kitu. Nakwambia bado ndugu yangu, mambo mangapi? Matatu. Katika aya ya 55 na hii aya ya 56 kuna baadhi ya wanawazuoni walisema kwamba wale watu hapa fa akhadhatkum as-sa'iqa, sio kwamba eti watu walikufa, bali walizimia. Wako wanachuoni wanasema hivyo, lakini al-Imamu Ash-Shanqiti rahimahullah anasema yeye la yajuzu sarfu ayati al-Qur'ani an dhahiriha illa bidalil, haijuzu kupotosha au kugeuza maana ya Qur'ani ukaitoa kwenye iko ukaweka kwenye maana nyingine ila kwa ushahidi. Ukikataa kama hapa hawakufa ukasema walikuwa wamezimia, unatakiwa ulete nini? Ushahidi, leta dalili. Lakini aya ya 56 imeweka wazi, thumma ba'athnakum, kisha tukawafufua. Na ile aya ya mwanzo na hii aya tena, min ba'di mauti, baada ya kifo. Sasa jamani, Allah akishasema hivyo, wewe unataka nini? Ndiye maana waliosema kwamba walikufa hapo Bani Israili walipatia kwa ushahidi wa Qur'ani na Sunna. Lakini kuna faida katika hii aya. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, katika Suratul Baqara yao yenyewe, wajaa fi suratil Baqara wahdaha, imekuja katika Suratul Baqara yao pekee khamsu mautat, fasi tano. Allah anataja vifo, ahya Allahu man mata fiha, kisha Allah akawafufua. Sehemu tano ndani ya Suratul Baqara. Baqara yao yenyewe tu Allah akatukusanyia sehemu tano, ametaja mtu kafa, kisha Allah anamfufua. Watu wamekufa, Allah anawafufua, ila tuondoe wa shaka, mtu usikae na dukuduku, lakini kweli watu watafufuliwa kweli? Sikiliza mfano. Aya ya kwanza ndio hii tuko tunaisoma hapa 55 na 56 ya surati al-Baqara. Sinatambia alifufua Allah. Aya ya pili ni katika surati al-Baqara hii, faqulna dribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi. Allah alivyokuwa anazungumzia kisa cha wakati wa Mtume Musa, waliamkaga watu asubuhi kijijini, wakutana pako maiti, wakatofautiana, nani muua, nani muua, nani muua. Alivyochomoza Mtume Musa wakamfuata, wakamwambia bana, tuna maiti pale na wewe ndio nabii, tunataka wewe ndio utuambie nani aliyemuua. Mtume Musa akaja alaihi wa ala nabina salatu wasalam, akawaambia jamani, mnataka mjue aliyemuua huyu mtu? Wakasema ndiyo. Akaambia bana, sharti ni kuchinja ng'ombe, alafu tuchukue kipande kimnofu kwa ile ng'ombe, tumpige huyu mauti, ataamka atatuambia ni nani aliyemuua. Bani Israeli wakakunguta masikio. Tuko na maiti ya kwanza hapa ya binadamu, kisha wewe unataka tuongeze maiti ya ngapi? Ya pili ya ng'ombe. Halafu cha kushangaza unatuambia eti hii maiti ya pili tukate iko mnofu, tupige maiti ya kwanza, eti maiti itaamka. Jamani, hivi vinaingia kwa akili kweli? Ili neno linatuangamiza sana, hili la kutanguliza nini? Akili. Subhanallah. Ni kisa ni kirefu. Baada ya kuchinja yule ng'ombe, Mtume Musa akachukua sehemu akampiga ule mauti pale pale, wakamwona anaamka. Akawaambia, mimi nimeuliwa na mtoto wa ndugu yangu. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ni tajiri na mimi sikuzaa, kwa hivyo ule mtoto ameniua ili apeleke mali yangu. Akarudi akajilalia zake tena, lakini siri imeshafanyaje tayari.
Isha
Ndio Allah anasema faqulna dribuhu biba'diha kadhalika yuhyi Allahu almauta, hivyo Allah akasema mpigeni sehemu ya kimnofu ya hii ng'ombe. Hivyo ndivyo Allah atakavyofufua waliokufa. Siku taifikia hii aya, kuna faida zenye ziko hapa, lakini sio nafasi yake. Kwa hivyo hiyo ni aya ngapi? Ya pili inaonyesha kwenye mtu kafa, Allah akafanyaje? Akamfufua. Katika surati al-Baqara hiyo hiyo aya 243 Allah anatuambia alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut. Wallahi, je, haukuwaona wale watu ambao walitoka katika mji wao wanakimbia wakiokopa kifo? Watu wanatoka mjini wanakimbia, wa hum ulufun, maelfu ya watu wanaokopa kifo. Faqala lahumullahu mutu, Allah akamwambia mwe sio mnakimbia, basi mwe kufeni. Wakafanyaje? Wakafa. Thumma ahyahum, kisha akafanyaje? Akawafufua. Namba ngapi hiyo? Namba 3. Namba 4 ni 259 Al-Baqara hiyo hiyo. Allah anasema au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Ilikuwa ni jamaa mmoja alipita kwenye kijiji akakuta fasi mifupa ya watu walikufaka zamani, yani inapandana kama vile mlima. Sasa akajiuliza, kumbe ni wakati zamani yalikutanaga majeshi mawili wakapigana. Yeye sasa fikra yake anajiuliza kama vile maiti za watu 50 wako wamepandiana. Sasa Allah wakati wa kuwafufua atawachanganuaje? Damu ya huyu na ya huyu minofu itakuwa aje?
Iliingiliana.
Wewe ni mwanadamu. Alivyokuwa yuko anajiwaza hivyo, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah akamfisha na akamlaza hapo miaka 100. Thumma ba'athahu, baada ya miaka 100 ndio Allah akafanyaje? Akamfufua. Dalili ya ngapi hiyo?
Ya nne.
Ya nne. Ya mwisho ndugu zangu ni 260 surati al-Baqara. Allah anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasuruhunna ilayk. Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wasalam, siku moja alimwambia Mola wake arini kaifa tuhyi al-mauta, Allah nataka nionyeshe namna. Kwa nini nasema hivyo kwa kukaza? Kwa kuwa kuna watu katika makundi ya batili wanataka kuingiza shubuha katika nafsi za Waislamu kwamba Ibrahim alikuwa haamini kwamba watu watafufuliwa, lakini wanatuambia wanawazuoni hapa, fa inna Ibrahima talaba min Allahi tabaraka wa taala an yuriyahu alkaifiya. Ibrahim sio kwamba alikuwa haamini, lakini alitaka Allah muonyeshe namna. Naeleweka? Allah nionyeshe utawafufua aje. Allah akamuuliza ili kutuondoa si shaka, awalam tu'min, kwani wewe huamini? Qala bala, akasema ndiyo naamini, walakin liyatma inna qalbi, nataka roho yangu itulie sawa sawa. Maana nami nikaenda kufundisha niwaambie nilio vitu nilioona live. Allah akamwambia sawa, fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilayk, tafuta ndege nne uishi nazo mpaka uzizoee sawa sawa. Thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha ukishachukua hizo ndege nne ukishazizoea zichinje, zisagesage pamoja, ukitaka twanga ndani ya kino, ili manyoya yaingiliane, mifupa ingiliane, minofu, damu, maji yote. Alafu ukitoa hicho kimbumba ukigawe sehemu ngapi? Ine. Weka kwenye mlima wa kwanza, mlima wa pili, mlima wa tatu, mlima wa nne, kisha ikaa sehemu moja. Thumma da'uhunna ya'tinaka sa'ya, kisha anza kuita ndege moja moja. Sasa njiwa njoo, Ibrahimu anaikaa pale, njiwa njoo, anaona makucha yanatoka hapa, macho yanatoka pale, nini anatoka pale, mbele yake njiwa hiyo Kibombobombo njoo, yani vinatoka sehemu tofauti. Taamaki ndege ile zikafanyaje? Zikasimama mbele yake. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah anatufanyia yote ili kutuondoa nini? Shaka.
Usiwage na wasiwasi, ufufuo upo ndugu yangu, upo kabisa.
Naam.
Ndio maana tumekupa hizo aina ngapi? Tano kabisa. Naam, twende kwenye aya ya ngapi? 57, na ndio tutasimamia kwayo leo insha Allahu taala. Kauli ya Allah, wazallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Sikiliza Allah jinsi anavyosema, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kisha anawaelekea wa ma dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kwenye tafsiri ndugu yangu wanatuambia wa min ni'amina alaikum, Allah anawaambia Bani Israila, na katika neema zetu ambazo ziko juu yenu, an arsalna sahaba yudhillukum, ni pale tulikutumieni wingu likakufunikeni. Tizama watu jamani, wallahi wanatembea mdezee, hakuna miti, lakini Allah anaweka wingu, wakenda linakwenda, wakisimama linasimama, ili wasisumbuki na jua la jangwani. Jamani, neema sio neema hii?
Neema safi sana.
Neema kubwa sana. Wa min ni'amina alaikum, na neema yangu iliyokuwa juu, neema zangu zilizokuwa juu yenu, an arsalna sahaba yudhillukum min harri shams, ni pale nikutumieni wingu likakuwekeni kimvuli kutokana na harara ya jua. Lamma tuhtum fil ardi, mlipokuwa mnatangatanga ardhini. Asante. Naam, mlipokuwa mnahangaika mnatangatanga ardhini, walitembea ndugu zangu, wanasema baadhi ya wanazuoni, Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema walikuwa ni msafara kutoka Misri kwenda Sham, walitembea miaka 40. Miaka 40. Yaani wanatoka hapa, wakifika Rumonge, wakiamka asubuhi wanajikuta angaliki Buyenzi. Wanaanza msafara, wanakwenda, wanafika mpaka kama ni Karonda huko. Wakiamka asubuhi wako Kamenge. Mpaka miaka 40. Ile generation ya wagararizi yote iliishia wapi? Jangwani. Kwenye Allah alikuwa amewaandalia watafikia, paliingia kizazi kipya. Hasira ya Allah, wote akawamalizia jangwani. Sasa waanzalna alaikum min ni'amina sharaban hulwa mithla al-asal, na katika neema zetu tulikuteremshieni katika neema zetu kinywaji kitamu mfano wa asali, almanna, bure bila kuhangaika. Wa ta'iran saghiran tayyiban lahmi, na ndege ndogo ndogo zenye kitoweo safi, yushbihu asumani, zinafanana kandege kanaitwa sumani huko kwa Warabuni huko. Kwa mfano wa nini? Sema teteri nini jamani? Lakini sasa tatizo hii generation tukisema hivyo jumuiya mkulaga ndege. Mmekutana mapori yafanyaje? Yaisha isha.
Magengo kucha hayo.
Sisi ndio tulikuwa tunaenda huko Sheikh.
Kuna magengo kucha.
Ilikuwa ni hatari Sheikh. Ilikuwa ni hatari, ni hatari, ni hatari. Allahu Akbar. Kwa hivyo Allah wanaamka tu asubuhi tu ndege zinawangoja. Kitoweo safi kabisa. Wa qulna lakum, tukakwambieni kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vizuri vyenye tumekupeni kama riziki. Wama nakhasuna shay'an bijahdihim hadhihi ni'am wa kufraniha, hatukupunguza chochote katika neema zetu tulikuwa tunawapa, pamoja na upinzani wao, pamoja na ukafiri wao, Allah aliendelea na wapa tu Bani Israila. Ndiyo maana mwisho akawaambiaje, walakin dhalamu anfusahum binaqdi hadhiha min athawabi wa ta'ridiha liluqub, lakini Walidhulumu nafsi zao kwa kupoteza heshima ya ile neema. Hawakuona kama ni neema imetoka kwa Allah, mpaka wakati mwingine walikuwa wanamwambia hatutaki tena kula nyama, tunataka tule mkubi, marengarenga na msoma. Hawakuona kama ni neema, wakapoteza thawabu na wakahalalikiwa na adhabu kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Faida katika hii aya ndugu zangu ni nyingi. Faida ya kwanza, fa inna dhilla anil harri min ni'ami llahi ala alibad. Kivuli ndugu zangu, ukiona wingu linakufunika hiyo jua kama ni neema ya Allah kwa waja wake. Tazama wakati unatembea kwenye jua kali, halafu kuna wakati panakuwa pako wingu juu, jua linaingia mwa ile wingu. Mshakaona hiyo hali? Unasikiaga unataka litoke mbio au libaki mle? Yaani unataka libaki mle ili uendelee unapata nini? Kakivuli. Kwa hivyo Bani Israila wao ilikuwa ni kawaida. Hii ni neema ya Allah, wadhallalna alaikum. Faida nyingine, wafihi dalilun ala qudrati llahi subhanahu wa ta'ala haythu ja'ala al-ghamama dhillan ala haula. Dalili inaonyesha uwezo wa Allah pale alilazimisha mawingu yatembee na Bani Israila na yakatia amri yake Allah. Aisha, wewe mwanadamu mwenye akili timamu, Allah anakuamrisha unafanyaje? Unakataa. Mawingu yanatembea kwenye chini ya amri ya Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, bayanu ni'mati llahi ala bani Israil biinzali lman wassalwa. Pana dalili ya neema ya Allah kwa Bani Israil kwa kuwateremshia chakula alman, mfano wa asali, na salwa, ndege, kitoweo. Taamun wa sharabun yaatihim biduni mashaqqa. Allahu akbar! Yani ni chakula na kinywaji wanakipata bila kuhangaika. Yani ndege zinajileta zao zenyewe. Sisi tulikuwa tunaenda kuziwinda, tunaenda kuziwinda sha ngambo ya Ndahangwa huko, tukula ndege nyingi sana, nyingi kabisa, bali ilikuwa inafikia mpaka wakati mwingine mkiwinda nyingi, yani palikuwa uslubu ya kuzichinja shehe ilikuwa sio kawaida bwana, ila utoto ni kitu kingine kwa. Yani ndege nyingi shekhe, watu wanaamua kuzichinja na mdomo, unaichinjia kwa mdomo shehe, ni nyingi. Ukisema tuende uchinje chinje inachukua muda. Nigie bismillah akbar, bismillah akbar, unatupa bismillah akbar. Yani panakuwa kuchinja hivyo, na pako wenyewe anatoa manyoya, pako wengine wanatafuta kuni huko zinakaangwa huko shekhe, habari inakwenda huko. Sasa sisi tulikuwa tunahangaika, Bani Israila biduni mashaka, bila tabu shekhe, zinakuja zinajileta zao zenyewe. Yaani mtu ukikata nyuma ya nyumba ndege inajiangusha tu kwako, unakamata unapeleka. Bani Israila hao. Faida nyingine, dalilun ala anna lahma tuyuri min afdali luhumi, ushahidi ya kwamba nyama ya ndege, kitoweo cha ndege ndio kitoweo bora. Kwa nini Allah hapa hakuwaletea nani mbuzi wala kondoo, lakini akawaletea ndege? Na ndiye maana katika pepo Allah akasemaje, walahmi tairin mimma yashtahun, watapata nyama za ndege kadiri wanavyotaka. Allah tujalie miongoni mwa watu wa peponi.
Amina ya Rabbi.
Mimi inshallah nitakuarifuni mwenaandaa disco kule, ni halali kule shekhe, unaandaa kule shekhe, kina malakul maut kina Jibril wote zinapigwa gita pale, hakuna mchezo, watu wanakatika. Allahu akbar! Kuna maisha ndugu yangu, jikaze kijana, jikaze, acha kusumbuka na hii nipo hapa, Maria nakupenda, Teresa nakukataa, unatupa kichwa. Acha hivyo vitu shekhe, kuna starehe huko, starehe ya uhakika. Nyama za ndege shekhe, Allah anazisema peponi, hakusema nyama ya mbuzi wala ya kondoo wala walahmi tayr, nyama za ndege. Dalili nyingine, faida nyingine, fihi dalilun ala anna al-insana, sikiliza hii neema, hii faida. Fihi dalilun ala anna al-insana idha an'ama Allahu alayhi bi ni'matin fayanbaghi an yatabassata biha. Faida nyingine ni kwamba mwanadamu pindi Allah tabaraka wa taala amekupa neema miongoni mwa neema zake, ionyeshe hiyo neema.
Yaani kuna watu shekhe, Allah amekukirimu lakini havionekani, bado anavaa eboebo ya joni mpaka inatoboka, eti anaipa nyongo dunia, anaipa nyongo dunia wapi? Mwingine nyumbani kwake maharage hayatoki kumoto shekhe. Watoto wakisema ati mweye watoto hamjui dunia, kuleni, kumbe ni ubakhili. Allah amekupa neema, anataka ione hiyo neema shekhe. Ikibidi kuvaa vizuri, vaa vizuri. Ikibidi kula vizuri, kula shekhe. Wewe na watoto zako. Kuna mwingine nyumbani, yani mtoto wake anakunywaga maziwa mpaka awe mgonjwa. Mtanaambia nimekosea?
Ni kweli.
Mpaka mtoto aumwe ndo anamletea maziwa. Haya sio maisha ya Uislamu. Mpaka kadogo kake au kakubwa kake kako pembeni na kenye kaanza kukohoa. Ili na yeye amnunulie nini? Maziwa shekhe. Acha hivyo. Katika maisha siku zote haziko sawa sawa. Kuna siku Allah anakupiga kama surprise, si ziko jamani? Unatoa umeziangukia. Fanya na wewe surprise nyumbani shekhe. Pitua basi angalau kale kasenki kamejaa maziwa, weka na sukari. Watoto wanasema mzee nini mzee? Maziwa haya. Hakuna mtoto ataenda kutembea nje, hatoki mtoto shekhe. Wote wanaikaa hapo. Unampa kila mmoja lukikombe lukikombe. Raha shekhe. Sio mtu unaleta kopo ya bleba unaiweka hapa afu unawaambia hii itaisha 2025. Sasa tafanyaje? Nikugusisha tu pale. Toka wewe nenda. Na wewe. Shekhe. Mpaka inafikia sasa watoto wanakuwa kama uko na hela wanakuwa wanaomba dua ufanyaje? Ufe. So bwana, bora aondoke. Wewe unataka wafanyaje? Waenda kwa masomo wako wanavaa vibaya, watu wako hovyo. Hapana shekhe. Msikilize Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, asema maneno mazuri. Qala Sheikhul Islam, man imtana'a min akli at-tayyibati lighairi sababin shar'iyyin fahuwa madhmumun. Yule mtu ambaye atakayejiziwia kula vyakula safi vizuri bila sababu ya kisheria, huyo anastahili kulaumiwa. Huyo lazima alaumiwe. Kwa nini? Kwa kuwa Allah amempa yeye, hataki kuonyesha ile neema. Ndiye maana Bani Israila baada ya Allah kuwapa aliwaambiaje? Kulu min tayyibat, kuleni. Jamani, wewe ukimpa mtu chakula maana yake ataenda kufanya nini? Lakini kumwambia ale ni kutia mkazo. Kuleni. Bani Israila waonyeshe hiyo neema. Tena wale min tayyibat. Na sababu za kisheria, inawezekana mtu akawa ameacha kula nyama kwa sababu kuna watu wakila nyama anaumwa. Si wako jamani, mwili sijui unavimba, sijui unakuwa aje. Eba wewe tafuta mganga sha. Tafuta kabisa. Tafuta mganga sha. Naenda kwa harusi unaona yeye anachukua nyama anampa mwingine, ila anasikitika. Anampa mwingine. Sio kwamba amefurahi shekhe, hapana. Hapana. Huyu ni sheria inamruhusu kwa kuwa inamletea nini? Madhara. Lakini wewe hakuna madhara shekhe, una hapana. Au mtu akaacha kula kitu kwa sababu ya wengine. Hapa nahitaji mwelezo. Yametokea wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, wakati kwa khalifa, yeye ndo khalifa wa Uislamu. Wakati wa khalifa wake Madina ilipigwa na njaa sio ya kawaida. Huyo wakati wallahi Umar ibn al-Khattab alikataa kuwa anakula nyama hali ya kuwa Waislamu wanakufa na njaa. Nasikia viongozi watu wakamfuata wakamwambia, mzee wewe uko nazo, kwa nini usili? Akamwambia, ma yumkinu an ashba'a min al-lahmi wal ummatu ja'i'a, haiwezekani mimi nishibe niko nakula kitoweo na umma mzima uko nakufa na njaa, haiwezekani. Nitakula vile vile wenyewe wanakula na wao. Umar bin al-Khattab huyu kaacha kisheria, lakini sio wewe uache kiu bakhili. Mpaka mzee anataka kufa na wahusia watoto zake, mimi nikifa Mnizike na huyu mto wangu. Watoto wakafata wasia. Mzee kafa, wakamzika na ule mto, akamwekea, akaulalia, afunika. Sasa watoto wanarudi na spidi kwenda kutazama makofre 4. Kila wakifungua huko hamna hela, fungua huko hamna hela, fungua pote. Mzee ameumwa muda mrefu hatoki ndani, hela zimeenda wapi? Watoto wakahangaisha vichwa, wapi? Mmoja wao akasema mimi nashakia ule mto bwana. Nashakia ule mto. Sasa tufanyeje? Wewe unataka kufanyaje?
Ni kurudia kule Sheikh.
Usiku shekhe, ukienda kuomba ruhusa serikalini, kuna dharura imetokea kule kwa baba, akaambia si baba yenu, mwendeni pasije mtu mwingine, mwende tu watoto wakisema si hawa watu. Kienda kule chimbua shekhe, kwa ule mto kuja kuchana hivi, dola zinamwaika. Tena wewe mshenzi huyo. Wewe unataka kwenda na hela zote kama vile hizo tuache sisi tabani. Wakazitoa shekhe, tupa maiti hapo, wakaenda nani. Uislamu sio hivyo jamani. Yawezekana we ni baba umeruzukiwa kupitia mke wako na watoto zako, Allah ndio amekupa.
Naam.
Kisha wewe unafanyaje? Unaziwia shekhe.
Unafanya ubakhili.
Yaani mtu anajinyima yeye mpaka ananyima wengine mpaka anajinyima hata yeye mwenyewe. Usifanye hivyo. Allah amesema kulu min tayyibat, kuleni katika vilivyokuwa vizuri. Wa min tayyibat, ili neno min tayyibat pana faida hapa kidogo ambayo tunaitumia mimi na wenzangu, wanafunzi wenzangu wenye bado tunatafuta elimu. Kwenye nahwu, kisomo cha nahwu, min inakujaga mara nyingi li tab'id, yani kuonesha baadhi, ndio nataka ni min ya tab'id, tab'id ya kuonesha baadhi. Sasa Allah amesema kulu min tayyibat. Ukichukua huyu mwelezo, kuleni baadhi ya vizuri, bi maana vingine tufanyaje? Tuache. Wanachuoni wakatuambia hii min hapa haikuja katika maana hiyo, imekuja min libayani jinsi, kuja kubainisha aina ya wenyewe utataka wewe, lakini sio baadhi. Na ukiambia kula baadhi vingine usili, bi maana hiyo imekataliwa. Lakini aina ni chaguo lako wewe mwenyewe, vyote ni halali, lakini unafanyaje? Unachagua. Hiyo ni faida ambayo tumeipata. Faida nyingine ndugu zangu, watayibu diddul khabith. Neno vizuri, tayyib, kinyume chake ni vibaya. Na Allah ametuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, sisi wote kuleni katika vizuri tulivyokuruzukuni. Hivi jamani, kuna mtu anaweza katia mkono juu aseme sigara na yenyewe ni nzuri? Jamani, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Anawezekana mtu akatia mkono juu akasema ugoro mina tayyibati, ugoro. Sikuambia kina mama kule, niko najiongelea tu. Ugoro mina tayyibati, sigara ni katika vitu vizuri, eh? Kitu ambacho kinamruhusu mwenye nacho, mwenye kukitumia, yuko juu ya tundu la choo na sigara iko mdomoni. Vinawezekana, viwezekana, wanavifanya. Na ukipata, ukikosea ukaingia nyuma ya mtu ametoka chooni kuvutia mo sigara, Sheikh, yani ikikumbana harufu ya sigara na harufu ya ile habari mle, bwana utateseka sana. Haiwezekani mtu aende chooni yuko juu ya tundu la choo na anakula mguu wa kuku, inawezekana? Lakini sigara hivi, hakuna ujumbe hapo jamani kwamba hichi kitu ni kitu kichafu?
Ni kweli.
Hakuna ujumbe hapo. Muislamu wala barabarani, barabarani pale, wallahi, yani inatia huzuni. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kabisa. Halafu vitu vibaya alkhabith ambavyo inakwenda katika maana ya najisi vinakuja katika aina mbili. Khabithan li dhatihi, kuna kitu ni najisi chao chenyewe asili ni najisi. Mfano nyama ya nguruwe, kuna uwezekano mtu akaikaanga akaikausha mpaka ikawa halali. Mbona mnasemaje? Tumia ufundi, kausha, kaanga, upitishe maji, Mpaka ukaleta hela imeshakuwa halali. Inawezekana?
Haiwezekani,
Haiwezekani. Juu yenyewe asili yake ni nini?
ni najisi,
Ni haramu, ni najis. Asili yao yenyewe hii ni khabithan li dhatihi, haiwezi kaigeuza. Lakini kuna kitu ambacho kimeharamishwa ni najisi, lakini sio asili chao chenyewe, sio asili yake, sio najis. Na atatupa mfano. Acheni hivyo jamani. Chao chenyewe sio nini? Sio najis. Mfano wakatupa wakatuambia hapa mfano muharramun likasbihi, kuna kitu kimekuwa haramu kwa njia ambazo mtu alikipata yeye. Mfano mtu ameenda amecheza kwenye loteri kamare, kisha akapata nini? Hela. Hizi hela ni halali ni haramu?
Ni haramu,
Haramu. Mtu ameenda amechukua hela ya riba, hizi hela, lakini asili ya zile hela sio nini?
ni haramu, sio haramu,
Sio haramu, ila amezipata njia ya haramu.
ni haramu,
Sasa ikiwa hivi, pana tofauti na kule mwanzo. Kitu ambacho ni haramu kwa asili ni haramu kwa sisi wote, lakini chenye ni haramu kwa njia kilichopatikana kwacho inakuwa ni haramu kwa yule mwenye alikitafuta. Yani huyu mwenye alienda kuchukua pesa kwenye benki ya riba kwake ni nini? Haramu. Akaenda kununua kitu dukani. Unaona hapo sasa fiqhi hii. Sendi mbali sana huko, mashekhe watakuja kuzungumzia. Amechukua hela ya haramu, kenda dukani kununua mkate, ule mwenye duka ndo wewe Muislamu umepokea zile hela, halali haramu?
ni halali, ni halali, ni halali.
Naam, naam, halali shekhe.
Kweli
Kwa nini hatukupewa sheria sisi kila mwana anakuja kushorea ati mpaka umuulize wewe hizi hela ulizipata wapi? Itawezekana?
haiwezekani.
Itakuwa ni biashara hiyo. Kwanza watu watakushangaa. Kila mwana akiingia, ngoja kwanza. Weka kwanza hapo. Ulizipata aje? Ulizipata aje? Ya wewe nipe, kama hutaki nirudishie. Haiwezekani shekhe. Yeye ameipata katika njia ya haramu, lakini wenye wako wanachuuza wewe sio nini? Sio haramu. Kwa hivyo yeye akikushorea atajaza yeye mwenyewe huko, lakini wewe umechukua thamani ya vitu vya halali ambavyo uko navyo. Kwa hivyo hakuna shaka kwako ni haramu kwake yeye, lakini kuna wakati anaweza mtu akipata haramu na kikawa haramu na kwa mwingine. Kwa mfano, Nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ametukataza kula pesa ya mwanamke mzinifu, mwanamke malaya.
Sallallahu alaihi
Anapanga, tunavijua vizuri sana, kisha anakukaribisha nyumbani kwake, bana, karibu, nitakuandalia kachakula. Unaenda kula, umekula nini? Haramun. Na Mtume akakataza kula thamani ya pesa imetoka katika mbwa. Mtu yuko na mbwa yake, amekutana na mzungu, mzungu akaipenda akampa hela, ndio anakutana nakwambia leo, nakwambia leo nakwambia mambo sio mabaya kabisa. Nimekutana na mzungu mmoja bwana, nipiga sana dolari bwana, kukale kaimbwa. Sasa njoo na wewe nikupe hata ndio. Mko tayari? Basi tugawane, nitakupa $50. Ndio anakale wewe mwenyewe. Nabii amekataza kula thamani kutoka katika nini? Katika mbwa. Hii ni haramu, haijuzu. Kwa hivyo hii imekuwa ni haramu sio kwa asili, lakini kwa njia ambazo mtu aliitafuta. Hicho kitu alikitafuta katika njia ya nini? Kalma akhudhu an tariqi alghishi au an tariqi riba, kitu kimepitia katika njia za kuibia au njia za riba, hicho kinakuwa ni haramu. Hizi ni faida ambazo tunazozipata. Faida nyingine ndugu zangu, wafihi anna al-asi la yadhlimu Allah inma yadhlimu nafsahu. Sikiliza hii faida vizuri. Faida inatuambia hivi kwamba mtu mwenye kumwasi Allah hamdhulumu Allah, bali anaidhulumu nafsi yake. Kwa hivyo kila unachokifanya cha kumchukiza Allah, Unajiangamiza wewe mwenyewe. Ni dhulma, ni dhulma unaifanyia nafsi yako. Sheikh akasema la yasihu an naqula hadha ar-rajulu dhalama Allah. Tusiseme hivyo kwamba huyu mtu kamdhulumu Allah. Tunasema innama yadhlimu nafsahu, bali huyu ameidhulumu nafsi yake. Lakini tunaweza tukasema hadha ar-rajulu dhalama dhalimun li nafsihi fi haqqi Allah, huyu mtu ameidhulumu nafsi yake kunako haki ya Allah, amekanyaga haki ya Allah. Sio kwamba kamdhulumu Allah, lakini ameivunja haki ya Allah, ikawa ni sababu yeye kuidhulumu nini? Nafsi yake. Au fi haqi nas, amevunja haki ya watu, ikawa ni sababu ya kuidhulumu nini? Nafsi yake. Na ndiyo maana Allah anasema wama dhalamnahum. Ni aya nyingi sana ndani ya Qur'ani ndugu zangu zinakuja katika huyo mfumo, wama dhalamuna wama dhalamnahum, hatujawadhulumu hao wanadamu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, bali wao wenyewe ndio wanadhulumu nafsi zao kwa kuyafanya maasi. Yaani nafsi yako wewe mwenyewe unaifanyia dhulma, unajitia ati uko unaifurahisha nafsi, lakini kinyume chake ni kwamba unaifanyia aje? Unaifanyia dhulma, sio kuifurahisha. Hapana. Kwa hivyo unatakiwa Muislamu upambane na nafsi yako. Faida nyingine, wafihi anna kulla ma hasala mimma naakulu fahuwa min rizqillah, kila tunachotumia ni riziki kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Allah ndo katupa. Yaani usiseme kwamba umepata kwa nini? Pako watu mumjina na mtu anaitwa mchoma kichwa. Yaani yeye ni mzee wa kuchoma kichwa.
Merge na sketi
Tunamwambia mzee kitaungua. Wewe hakuna ujanja, huna ujanja. Karuni alikuwa anachigamba inama utituhu ala ilmin indi, yote ambayo niko nayo mimi nilipata kwa akili yangu. Kweli sisi tukazua, hatusemi hivyo, lakini tukazua. Eti Mungu alisema jisaidie, mbona mmalizie na mimi nitakusaidia.
na mimi nitakusaidia.
Sura gani hiyo Mungu alisema?
Sura tena ni hii
Subhanallah. Tujitahidi ndugu zangu. Naam, mpaka hapo tumefika mwisho wa faida. Tunamalizia na faida za ndani ya kitabu. Kwa huyu ukurasa mzima mpangilio wa kitabu, wakifika mwisho wa aya ya mwisho katika huyu ukurasa wanatoa faida hizi aya zote, na faida zinafanana kwa kuwa aya zimeenda zinaonyesha tu neema za Allah kwa wanani? Kwa Bani Israila.
kona
Ikaja faida ya kwanza, idhamu ni'amillahi wa kathratuhu ala Bani Israil, ukubwa wa neema za Allah na wingi wa neema za Allah kwa Bani Israil. Kawapa neema ndugu zangu hazina mfano Allah tabaraka wa taala. Lakini tizama shukrani yao, wama hadha lam tazidhum illa takabburan wa inada, pamoja na neema nyingi ambazo Allah kawapa, badala ya kuzidisha kumshukuru Allah haikuwazidishia isipokuwa kibri na upinzani. Kibri na upinzani. Mpaka leo wanajiita eti wao ndo watoto wa nani? Wa Mungu. Watoto wa Mungu. Na Wakristo maskini na wenyewe wakachukua hiyo titre wakajipa na wenyewe chochote, na wenyewe ni watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ukimwambia kama yeye ni mtoto wa Mungu, tuone jina lako ukaranga munu, imeandikwaje? Imeandikwaje? Yohani mtoto wa Mungu au Yohani mtoto wa wanachaji na baba yake. Sasa unaambia mbona unasema uongo bwana? Kama wewe ni mtoto wa Mungu tuvione mnini?
mkarangamu
Kwenye kitambulisho viandikwe. Si ndio hakika huyo? Baba yako ni nani? Mungu, tuone kitambulisho. Akiona sisi mtoto wa Mungu kisha unaandika mwingine baba mkitambulisho. Ametukuka Allah na balaa kama vile hizo. Neema ya faida ya pili, saatu hilmillahi ta'ala wa rahmatihi biibadihi, ukubwa Wa upole wa Allah na huruma wake kwa waja wake. Na hiki ndugu zangu ndio kinawadanganya watu wengi leo. Yaani mtu anafanya madhambi na Allah anampa riziki. Hamjayaona hayo? Yaani mtu anafanya dhambi Allah anampa. Unashangaa wewe umelala qiyamu laili unachuuza hapa, na huyu jamaa amelala mkabare anachuuza, yeye anamaliza mbele yako. Usivunjiki moyo, hiyo ni dunia. Ni dunia hiyo. Ingekuwa ina valer, thamani yake inalingana na bawa la mbu, asingekunywa maji kafiri hata mmoja hapa duniani. Lakini Allah anawapa kwa kuwa ni dunia, haifikilii thamani bawa la mbu. Sasa wewe usivunjiki moyo kwa hilo, lisikuvunji moyo. Sasa watu wengi akiona jinsi Allah amempa anakuwa anawaambia wenzake, sasa jamani, kama mimi yenye nafanya ingekuwa ni makosa, ningekuwa nayapata haya kweli? Yaani anaona kupata zile neema za Allah ni ishara ya mapenzi ya Allah. Kumbe hapana, yawezekana Allah anataka amwadhibu kupitia hizo hizo mali. Allah anamnyima usalama ndani ya nafsi. Mtu anaishi na maisha ya stress na iko na hela, ni wa mwisho kwenda kulala saa 8 za usiku ndio anaenda kulala, saa 9 ameshakuwa barabarani, na wenyewe hawana chochote. Ni wa kwanza kwenda kulala, ni wa mwisho kuamka, hana matatizo, labda amke tu mapema kwa ajili ya kuzungumza na Allah kwenye visimamo vya usiku. Na mwingine ana hela kama mchanga, kila siku barabarani, na ukienda ukimsogelea kumpiga shida atakwambia hizo gharama. Wewe unaenda kumwambia na mimi nilikuwa na mtoto anaumwa, nimeomba, nimepewa tu nani hapa dawa ya 20,000, anakupa gharama za milioni 20. Unaona remorke pale mapine bwana aliharibika, na ile nyiko pale moteri iligonga, ile naye iko pale nani. Sasa jamani, mimi nimekwambia 20,000, wewe unaniletea milioni 20. Stress ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Kwa hivyo ndugu zangu, upole wa Allah mpana na huruma wake kwa waja wake, wa in azumat dhunubuhum, wakati mwingine hajali ukubwa wa madhambi. Yaani watu wanafanya dhambi kupita kiasi, lakini Allah yuko pale pale tu, kila alikuwa anawapa anaendelea kufanya nini? Ndio anawaambia wa umli lahum inna kaidi matin, nawapa muda, ila siku atawashika, utamjua Allah ni nani. Shagaona mtu anakunywa sumu, sumu inakataa kumuua. Mtu anakunywa sumu, sumu inakataa, haufi. Peleka kwa mganga, wanakupa sijui unatapika, akili inarudi. Kama alivyoambiwa Firaun, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah anakuambia kufa haufi, baki hapo, utakuwa ni mawaidha kwa watu wengine. Kwa hivyo tuchunge sana mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Faida ya mwisho ndugu zangu katika huyu ukurasa, alwahyu huwa alfaisalu baina alhaqi walbatil. Wahi, ufunuo, maneno ya Allah ndio kipambanuzi baina ya haki na nini na batil. Yaani watu wakitofautiana, Qur'ani inaingia katikati, inaamua, inatoa jibu, watu wanatakiwa waridhike. Kwa hivyo leo insha Allah taala tumemaliza huyu kurasa wetu wa 8. Wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaanza aya ya 58, wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya. Na hapa ndio utashangaa Bani Israila kibri zao gisi walivyo kunako amri za Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.